Naitwa Flaviana Matata, ni mwanamitindo Mtanzania, nafanya shughuli zangu Marekani na barani Ulaya. Mimi namfahamu Ali muda mrefu mrefu sana. Ya, ni rafiki yangu wa karibu sana, namuitaga maijinga kwa sababu tunaongea vitu vya kazi, vitu vya maana, lakini na ujinga mwingi sana. Ametoka mbali, yani tumetoka wote mbali, tumeanza wote chini, kwa kumuona anavyokuwa ni kitu cha faraja sana sana sana, kwa sababu mtu yote anemjua Ali ni ukiachilia kuwa na roho yake nzuri, lakini ana ethics nzuri za kazi, ni mpambanaji na he is such a talent, yani ana kipaji na ameweza kukiendeleza. Unaona, unajua hamna kitu kizuri, umemwona mtu kaanzia chini afu anakuwa na is making things happen. So for me he's a legend in the fashion industry. Na najivunia kwanza kama Mtanzania, lakini pia kama rafiki yake kwa sababu I've been seeing him evolving. And sasa hivi unajua afanye kazi yeye kama yeye new opening kwamba analeta bidhaa za designers wengine, bidhaa za Watanzania wengine kwa ajili ya kupitia platform yake ili waweze kupata wigo mkubwa wa biashara. So ni kitu kizuri na kikubwa. Kwa hiyo nashukuru Mungu imetokea nikiwa hapa na I'm happy to come and support him.
Okay, Flaviana, kwanza mimi nitangulize nikupongeze sana. 2019 ni mwaka wa historia sana, umeshuka mbali sana. Kufanya kazi na Rihanna, really kuna vitu tupe experience kidogo kufanya kazi na yule mwanadada.
Nadhani watu wanasema mimi ni mwanamitindo kwa nafanya kazi na watu wengi sana. Hayo imetokea Rihanna tu ni superstar au Tanzania watu wanampenda zaidi, but ni mtu mzuri, mchapakazi, anathamini mchango unaoleta kwenye kampuni yake kwa sababu ana kampuni ya vipodozi na nguo, lakini mimi nifanya naye kwenye kampuni ya vipodozi. Kwa hiyo na sio mara ya kwanza kukutana naye, nishaenda naye Coachella. Kwa hiyo ni mtu tunafahamiana, ndio maana hata unaangalia Instagram unakutana ni follow. Kwa hiyo mimi kwangu kiukweli waga sichanganyi kazi na vitu kwa ajili ya popularity. Ndio maana nataka watu wanai hapa, lakini hiyo ni kazi kama kazi zingine, lakini pia namshukuru Mungu kwa hiyo opportunity, kwa sababu kuna wanamitindo wengi wangependa kufanya kazi naye lakini haijatokea. Kwa hiyo ni moja tu ya hatua navyokuwa kikazi.
Okay, sawa. Tunajivunia sana kama Watanzania kuona Watanzania wenzetu wako nje ya Tanzania wanaitangaza nchi yetu, right? Na sasa hivi imekuwa sekta ya utalii imekuwa ni kubwa sana ya kuweza kutambulisha nchi kama nchi kupitia utalii. Wewe ni mmoja wa watu ambao wanaitangaza Tanzania Marekani. Lakini tunaona umekuja Tanzania kwa ajili ya kutalii, kuja kupumzika. Kuna ugumu gani kuwachukua labda watu wakubwa Marekani kuja kujitangaza nchi zetu na vivutio vyetu?
Nadhani watu hawajatambua labda kwa sababu hatuiongelee. Mimi amekuja Gabrielle Union kupitia mimi, amekuja mke wa Steve Harvey kupitia mimi na few other people ambao hawakuweka wazi. Wengine ni watu wakubwa kwenye ma hedge fund, yani benki kubwa. Kwa hiyo labda kwa sababu tu hatutangazi kwamba tunaleta watu, na kuna travel agencies tunafanya nazo kazi kwa ukaribu, tunaleta watu wengine, sio lazima celebrities tu. Unajua kuna watu celebrities ambao sisi tunawajua ni celebrities, lakini kuna watu ambao ni celebrities katika nyanja zao. Mfano katika Wall Street kuna watu ambao wana influence watu wa Wall Street kwenda sehemu fulani, labda katika watu wa magazeti, watu wa TV. So unabidi I think Mheshimiwa Kigwangalla akafanya kazi kubwa na nzuri sana kwa sababu ameweza kujua umuhimu wa kutumia platform ya entertainment industry kutujumuisha sisi katika kampeni ambazo serikali ilikuwa, unajua watu waliopita walikuwa wanatuchukulia poa kwamba labda hatuna mchango au kwa sababu tupo kwenye showbiz kwamba hatuna watu, hatuna ushawishi kwa watu ambao wana uwezo wa kuja kwenye vivutio. Mfano anasema sikuja kutalii, mimi nilikuja likizo, lakini naenda mbugani kila mwaka. Yani imekuwa desturi yangu kila mwaka, kama sio mwezi wa 12, mwezi wa kwanza naenda mbugani. Mwaka juzi nilienda na rafiki zangu, mwaka jana nimeenda na familia, mwaka huu nimeenda na rafiki zangu kutoka Marekani. So mimi tu ni desturi, napenda Tanzania. Mtu yote ananijua yani Utanzania ni kila kitu. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kinaweza kupeleka Tanzania mbele au kuongeza kipato kwa nchi yetu, nchi yetu kufahamika, najivunia kuwa mstari wa mbele kufanya.
Okay, ungekuwa ni msanii na hisi tusingeacha kukuuliza Marekani wanapenda kusikiza nyimbo gani na nini, lakini kwa sababu wewe ni mwanamitindo, tungetaka kujua labda Marekani hasa vitu vya Tanzania ambapo watu wanavizungumzia au wanavijua, wanavifahamu. Ukizungumzia Tanzania waga wana click moja kwa moja wapi?
Kilimanjaro na Serengeti. Yes.
Na kwenye entertainment?
Kwenye entertainment Diamond.
Tukubali tusikubali, kaweza sana kupenetrate soko nje ya Tanzania na nje ya Afrika. Watu wengi sana wanamfahamu, wengi wanamsikiza, lakini vile vile kuna watu pia wanaenda wanamfahamu Alikiba, wanamfahamu Vanessa. Kwa hiyo if nitaka kuwa honest, hao watu watatu unaweza ukaenda sehemu ukakuta kweli mtu anafahamu kwamba okay, kuna Vanessa, kuna Diamond, kuna Alikiba.
Okay. Tanzania kuna wanamitindo wengi sana. Dada Flaviana Matata.
Flaviana.
Yeah, Flaviana. Right? Ah, okay. Sorry. Wewe una mikakati gani ya kuweza kuwasaidia vijana ambao wanataka kuwa kufikia
Ni kitu ambacho nimekuwa nakifanya pia kimya kimya. Unajua, nadhani watu wanaona kwamba kwa sababu kitu hakiko Instagram au social media hakifanyiki. Kuna wasichana wengine wa Maria wanakuwa wanakuja kutembea Marekani na wekea booking na agencies kuomba wawaone, bahati mbaya hawajachukuliwa. Unajua, nipo kwenye hatua ambao siwezi kulazimisha agency achukue mtu ambaye hataki kumchukua. Mimi nachokifanya natoa utambulisho huko nchini, na siwezi kuchukua msichana nikamsafisha nikampeleka Marekani, South Africa ajaribu modi. Mtu aliye nawaambiaga wasichana kila siku, ukitokea huko South Africa, huko Marekani au huko Uingereza, Paris, niambie, mimi natuma email au napiga simu, naomba watu, kwa sababu tayari nafahamiana na watu wakuone. Kwa hiyo ni kama usahili fulani wanaita open cause go seas, wakuone, then kama unafiti katika kuwa kwenye kampuni yao wanakuchukua, lakini bahati mbaya hatujaweza kufanikiwa. Lakini hatujakata tamaa, tunaendelea, tunaendelea. Sasa hivi nimesign na agency mpya Paris ambao wana utayari wa kuja kutafuta wana mitindo wengine East Africa, sio Tanzania tu, hususan Rwanda na Tanzania, lakini so tutaona itaendaje. Mimi siwezi kumanage talent, ni kazi kubwa sana. Mimi mwenyewe ni talent, nataka kuwa manage, bado najipush. Kwa hiyo naweza kumpa mtu tu, kumshika mkono, kumfikisha sehemu fulani kwamba aende aangalie itaendaje, lakini to manage models sitaweza, nitakuwa nadanganya kwa sababu too much conflict of interest.
Flaviana, wewe ni miongoni mwa mamisi ambao walitokea Tanzania wakafanya vizuri mashindano ya nje. Tokea nadhani wewe ndio ulikuwa wa mwisho mwisho hivi kufanya vizuri kimataifa. Nini kinawakwamisha warembo sasa hivi kufanya vizuri kimataifa?
Vitu ni vingi. Hata morali ya nchini tu imepungua kwenye sekta ya urembo, lakini watu watasema kwa sababu natokea kwa Maria, namwongelea Maria. I think she was serious. Unajua anafanya kitu ni kitu anakipenda as a passion, lakini je, anapata support kama nchi, mambo ya sababu hao warembo inabidi waandaliwe pia, hauendi tu na vitu vingine pia ni bahati, vitu vingine ni politics. Watu hawajui kwamba unaweza ukapeleka msichana mkali sana, lakini nchi zingine zinajua kuplay politics kwenye haya mambo, wanaweka vitu vingi sana ambavyo watu hawavioni. Kwa hiyo there's so much going on besides seeing those girls on stage. Kwa hiyo nadhani kama tunachukulia hii sekta ya urembo serious, then we have to do the work before sending the girls there.
Tumekuwa na kipengele cha kuwapigia kura warembo wakiwa katika kambini, na imekuwa kuna sapoti ndogo sana inatoka kutoka kwenu nyinyi ambao mmepita katika sekta hii kuwaombea kura.
Kuomba kura unafanya nafanya mara moja, yani siwezi kubadilisha peji yangu kiukweli iwe kwa ajili ya kuomba kura. Alafu mimi huwa naiangalia kwa upande mzuri wa wasichana. Sasa hivi kidogo sekta ya wanamitindo inafunguka kwamba mtoto msichana ametoka kuwa Miss, yani katoka kwenye beauty pageant kwenda kwenye wanamitindo. Zamani kulikuwa na obstacles, yani ukiwa labeled kwamba wewe you are beauty queen huwezi kupenetrate kwenye modeling industry, na sisi wengine imetu affect sana. Kwa hiyo najua matatizo ambayo msichana anaweza kupitia kwamba tukimuexpose sana kwenye fashion. Kwa hiyo nikionaga saa nyingine msichana ana potential, I'm like it's better watu wasijue kwamba she's a beauty queen. Kwa hiyo haje ukija unamtambulisha tu kwamba oh, I think this girl has a potential, naombeni mumuone. Kwa hiyo saa nyingine we are doing it for good interest really. But again siwezi kuwa promoter kwamba na promote tu kila siku na promote page kwa ajili ya piga kura. I think unaongea mara moja mbili tatu inatosha, na nguvu zetu tu haziwezekani. Kwa hiyo ni nguvu za kwa ujumla wote kama Watanzania tushirikiane, tupush hivi vitu. Lakini mi nasema career ya msichana ni zaidi ya ile taji la mwaka mmoja. Kwa hiyo tujipange kwamba wasichana wakitoka kwenye mashindano future yao ikoje, na pia sio kujipanga sisi, yeye msichana anataka nini. Trust me, unaweza ukawa na great management, kila aina ya support, lakini wewe kama wewe hujui unataka kufanya nini na uko serious na kile unachotaka kukifanya, hamna kitu kitafanya kazi.
Labda mkataba wako na TANAPA katika kutangaza utalii ni wa muda gani?
Sina mkataba mimi. Sina mkataba wowote ule.
Kwa wewe ni balozi tu katika kutangaza
Ni uzalendo. Uzalendo.
uzalendo kwanza. Na ni changamoto gani ambazo unazipata unapokuwa unafanya kazi na watu ambao sio Watanzania wenzio?
Amna changamoto, ni kujifunza. Mimi naamini kwa sababu ukiwa unafanya kitu kile kile kila siku na watu wale wale, how are you gonna grow? Kwa hiyo ndio hivyo, una widen your network, unapata connections zingine za kazi na nini, unajifunza kwa sababu exposure ni kitu kizuri sana na ndio kiukweli kimenisaidia sana mimi katika maisha binafsi, maisha ya kazi vile vile. So sizichukulii kama ni challenge, nachukulia kama ni mafunzo kwa mimi kuweza kutanua wigo wa kazi zangu, but pia kiakili unaelewa, unapata exposure kubwa sana. Kwa hiyo siwezi kuzichukulia kama changamoto.
Kwa huku kwa Tanzania sasa hivi kuna vuguvugu sana la ndoa nyingi sana kuvunjika, na wewe tunajua kwamba ni star, umekaa kwa muda mrefu huko kwenye ndoa yako. Labda ni yani wewe ni kitu gani ambacho kinakufanya unadumu kwenye ndoa kwa muda mrefu ambapo unaweza ukawamegea wengine labda
Hicho kitu hawezi mtu kumwambia kitu chochote katika hilo kitu. Naomba nisilizungumzie hilo swala. It's a very sensitive.
Sasa hivi una muda gani kwenye ndoa yako?
5, naenda 5.
Miaka 5.
But naomba yani issue ya ndoa tuziache. It's very sensitive time, watu wanapigwa, watu wanafanya nini. It's a very sensitive thing. I think huwezi kumwambia mtu yoyote.
Mtoto huyo.
Mtoto ni kitu cha watu wawili, yani you are a stranger, why would you ask me about mtoto?
Aya, la mwisho la kuambia Watanzania ambao hawajui kama Flaviana yuko Tanzania hapa, unawaambia kitu gani na wale mashabiki zako?
Ongezea hapo, mwambie Mwana FA kabisa experience yako ya kupanda mlima Kilimanjaro.
Mimi narudi nyumbani sana. Sidhani kama ni kitu cha kushangaza watu wakiona nyumbani. Hapa katikati tu ndio nilikuwa sijarudi kuanzia ile mwezi wa 6 hadi wa 12, miezi 6, lakini najitahidi sana kurudi nyumbani kila miezi 3, ikizidi sana miezi 4, kwa sababu kitu hamna kitu nakiogopa kama kuja nyumbani afu unakuwa stranger in your own country. Na vitu vingi vinaendelea na foundation yangu na kampuni yangu ya urembo. Kwa hiyo lazima najitahidi kubalance life Marekani na hapa Tanzania. Lakini nasema Tanzania, I think tunaongea kitu cha uzalendo, tunaongea kitu cha maendeleo kama nchi. Sisi kila Mtanzania ana jukumu la kujenga nchi yake. Kwa hiyo kianze na wewe. Sio lazima uwe na taasisi au kampuni. Wewe kama wewe una kila siku na kitu gani unachangia katika ukuaji wa nchi au uchumi wetu.
Flavian, umesema kwamba Diamond, Alikiba, Vanessa wanasikika sana kimataifa. Je, una plani zozote labda za kufanya nao kuwa labda hata video queen au nini ili hata wale wa nje wajue kwamba ni wenzako na ni wanafamilia wako?
Na sifahamu, hamna mtu aliyenifuata. Kwa nini niwe na mpango wa kufanya video na mtu?
Lakini milango iko wazi.
Unaelewa? Sijui, inategemea, sijui kwa kweli, it's a tricky question, it depends. Siwezi kusema hapana au ndio. Lakini unajua Vanessa, she's a very good friend of mine. Diamond ni mshikaji, Alikiba tunafahamiana, so huwezi jua, lakini siwezi kusema yes au hapana.
Haya,
Asante.
Asante.